Welcome back to my YouTube channel. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru watu wote walio subscribe kwenye channel yangu, walio like na walio comment kwenye video yangu ya Get to Know Me Once Again. Kama bado hujaangalia video hii, unaweza kuiangalia, bado ipo kwenye channel yangu. Na pia nimepata feedback tofauti kutoka kwa watu mbalimbali, nimepata positive feedback, nimepata constructive feedback. Thank you so much for the feedback. Leo nitazungumzia fursa mbalimbali ambazo zimejitokeza, ambazo zimeambatana na hili janga la coronavirus COVID-19, pamoja na tabia ambazo zimejitokeza katika kipindi cha hili gonjwa ambazo itakuwa vizuri zaidi tukiendeleza hizi tabia. Karibu ubaki mpaka mwisho. Fursa ya kwanza ambayo imejitokeza katika hichi kipindi cha gonjwa la COVID-19, tunafahamu kwamba mazoea ya kawaida, hususan kwenye masuala ya elimu na trainings imekuwa ni kwa njia ya mikusanyiko, lakini baada ya hili gonjwa, fursa iliyojitokeza katika sekta hii ya elimu ni online trainings kupitia mitandao mbalimbali, na tumeona watu wanafanya mikutano na trainings kupitia WhatsApp conference calls na Zoom meetings, ambazo WhatsApp ni application ambayo tunatumia kila siku, Zoom meetings ni application ambayo ilikuwepo, lakini hili gonjwa imefanya itumike zaidi. Kwa hiyo kuna fursa kwenye hili eneo, hususan kwa watu kama walimu ambao wanaweza kuinvest sasa hivi kwenye online teaching. Consultants firm ambazo wanafanya training mara kwa mara wanaweza waka invest pia kwenye online trainings, online meetings, na vijana ambao wako kwenye IT wanaweza vile vile wakabuni application mbalimbali ambazo zitafit context yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Fursa ya pili ambayo imeonekana katika kipindi hichi cha janga la corona, mazoea yetu ya kawaida wa Tanzania tukitaka kununua bidhaa mbalimbali ni kutoka kwenda Kariakoo, kwenda masokoni, lakini kutokana na mikusanyiko kuzuiwa na kuwa sababu ya maambukizi, basi fursa ya online business imejitokeza, ambapo sasa hivi online applications ambazo zinaweza kuleta maduka pamoja, mfano online application ambayo inaweza kuleta maduka yote Kariakoo pamoja, inaweza kuwa ni fursa nzuri sana kwa upande wa biashara ikiambatana na delivery services. Nimeona watu mbalimbali katika kipindi hichi wamekuwa wakifanya delivery service ya vyakula, kwa sababu vyakula ni basic need ambayo kila mtu alikuwa anahitaji hata katika hichi kipindi. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo watu wa IT wanaweza kuinvest na wafanyabiashara kwenye online applications ambazo watu wanaweza kupurchase goods online na vikawa delivered kwao. Fursa ya tatu ni hand sanitizer na barakoa. Nafahamu hususan katika kipindi hichi ambacho wanachuo wanatarajia kurudi vyuoni, wanafunzi wanatarajia kurudi mashuleni. Kwa hiyo demand ya hivi vitu inazidi kuwa juu. Kwa hiyo hii ni fursa wajasiriamali mbalimbali wanaweza kujifunza namna ya kutengeneza hand sanitizers, namna ya kutengeneza barakoa ili kuweza kufikia mahitaji ya watu katika kipindi hichi. Na pia ni fursa kwa watu ambao wana hii knowledge kuweza kufundisha wajasiriamali, na ni fursa wajasiriamali kutengeneza hivi vitu ili watu waweze kuvitumia. Fursa ya nne ni electronics kama smartphones, web cameras na home studios, kwa sababu watu wengi wanafanyia kazi nyumbani, au hata kama anafanyia kazi ofisini bado anatumia online applications kuzungumza na watu. Kwa hiyo demand kubwa itakuwepo kwenye electronics. Now more than ever kuwa na smartphone itakuwa necessity, sio option. Kwa hiyo kuna opportunity hapo. Web cameras kwa watu ambao wako maofisini wakihitaji kufanya mikutano mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, watahitaji accessories and tools ambazo zitaweza kufacilitate that. Kwa hiyo kuna fursa kwenye eneo la electronics. Fursa ya tano na ya mwisho ni wedding voucher. Tunafahamu kwamba kwa sababu ya kuzuiliwa kwa mikusanyiko, watu hawaendi tena kwenye maharusi kwa wingi Kama hapo nyuma, watu hawasafiri tena kwenda kwenye maharusi, lakini kuna option ya wedding voucher. Wedding voucher inafanya kazi kama ifuatavyo, kwa sababu ni kitu ambacho sio common Tanzania, at least mimi sijakiona. Badala ya maharusi kuambia watu wawachangie ili waje kwenye harusi au wawachangie kwa ujumla, wanaweza kupartner na supermarket yoyote, let's say Shoppers, Shoprite, any supermarket. Kwa hiyo watakachowaambia wapendwa wao, ndugu jamaa na marafiki, ni kwamba unaweza ukanipa gift voucher ukaipeleka pale supermarket in form of cash money, ambapo utaacha pale namba yako, utaacha pale namba ya simu ya maharusi na watakuwa notified kwamba mtu fulani amekuwekea gift voucher Shoppers Supermarket ya kiasi fulani. Baadaye wale maharusi wataenda kununua chochote wanachotaka kwenye ile supermarket. So nafikiri hii ni opportunity ambayo ipo sana sana kwa supermarket mbalimbali. Sasa nitazungumzia tabia ambazo zimejitokeza katika kipindi hichi cha gonjwa la COVID-19 ambazo tunapaswa tuziendeleze na tabia ambazo tunapaswa tuziadapt. Tabia ya kwanza, kutokana na hili gonjwa, imetupaswa wote kukaa nyumbani na familia zetu na kukwepa mikusanyiko, lakini hichi ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe endelevu, kwa sababu tumeona katika kulazimishwa huko kukaa nyumbani kumefanya familia ziwe karibu zaidi, kumefanya wazazi wawe karibu na watoto wao, wa support katika masuala yao ya kishule, ya kiafya, ya kinidhamu. Kwa hiyo huu ni utamaduni ambao unapaswa uwe endelevu. Tabia ya pili ambayo tunapaswa kui maintain hata baada ya hili gonjwa ni kutunza afya zetu, kuzipa afya zetu vipaumbele. Tule kwa afya na tufanye mazoezi. Tabia ambazo tunapaswa kujijengea ili kuweza kupambana na majanga kama haya. Tabia ya kwanza ni kujiwekea akiba. Iko ni kitu cha msingi sana. Kama tulivyoona katika hili janga, kuna watu wamekosa ajira zao, kuna watu mishahara yao imepunguzwa, kuna vitu vya ghafla vingi ambavyo vimetokea. Sasa kama huna utamaduni wa kujiwekea akiba katika kipindi hichi, lazima utakuwa umekuwa very frustrated. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunatakiwa to adapt, and that's a topic for another day. Nitazungumza namna ya kusave kwa ujumla. Utamaduni mwingine ambao tunapaswa kuadapt, nafikiri katika hili janga, hususan katika mashule na vyuo, tumekuwa na bahati kwamba hili janga halijaanza kwenye nchi yetu, limeanza kwenye nchi zingine za nje. Kwa hiyo sisi tumekuwa na muda wa kuwaokoa wanafunzi na wanavyuo, lakini kunaweza kukatokea janga ambalo huo muda unaweza usiwepo. Nafikiri ni vizuri kama sekta za elimu, vyuo na mashule wakitoa elimu kwa wanafunzi namna ya kuact ikitokea acts of emergency, namna ya kujikinga, at least zile basics ambazo tunazijua kama magonjwa, moto, mafuriko, ili tuweze tukapunguza damage katika kipindi cha emergency kama hizi. Tamaduni ya mwisho ambayo inapaswa kuzingatiwa au inapaswa kujengwa ili kuweza kupambana na matukio kama haya ni kuwa na emergency deposits. Hii ni kwa watu wote, kwa wanafunzi, wanavyuo, wafanyakazi, ambayo itaweza kurudishwa kwa mlengwa katika kipindi cha majanga kama haya ambayo hayajatarajiwa wala hayajategemewa. Mfano, kutokana na hili janga wanafunzi ilibidi warudi majumbani effective immediately, lakini ile ilileta usumbufu mkubwa sana wa nauli na kwa wazazi. Lakini kukiwa na emergency deposit kwa kila mwanafunzi na ikawa compulsory requirement, au emergency deposit kwa kila mfanyakazi ambayo inawekwa monthly au yearly, however, kwa kila mfanyakazi, itakuwa inakuwa relief kubwa sana katika kipindi cha majanga haya ambayo hatuyategemei. That's all for today. Kama una comment yoyote kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zimejitokeza katika kipindi hichi cha gonjwa la COVID-19, unaweza ka comment down below kama kuna tamaduni zozote ambazo unaona zimejitokeza na zinapaswa kuendelea hata baada ya ile gonjwa, vile vile unaweza ka comment down below.
Kama huja subscribe kwenye channel yangu, click the button down below ili uweze kusubscribe na kupata notification every time I upload a video. Thanks for watching and have a great Sunday. Bye.